Naitwa Amina Hassan na naongea kitu ambacho kipo. Mimi ni Masai, naishi Arusha na Dar es Salaam nimekuja kwenye siku ya Mashujaa, lakini pia huwa nakuja sana kwa ajili ya kufanya kliniki Ocean Road. Mimi nimezaliwa miaka ya 80 na sasa nina miaka 30 na ni mtoto wa sita kwenye familia ya watoto 10, lakini duniani tuliobaki ni sita. Na wazazi wangu wote wawili walikwisha fariki.
Ulizaliwa huko Arusha?
Nilizaliwa huko Arusha, nimesoma Arusha, nimekulia Arusha, maisha yangu yapo Arusha.
Kwa hiyo wewe ni unasema ni Arachuga.
Kabisa kabisa, hujakosea. Nimezaliwa huko. Nilisoma elimu yangu ni ya msingi na elimu yangu ya msingi nilimalizia, nilianzia pale na nikamalizia pale. Kwa bahati mbaya, wakati nakaribia kufanya mtihani wa kumaliza darasa la saba, kabla ya kufanya mtihani kuna ile likizo ya mwezi wa sita. Zamani sio kama sasa hivi mwezi wa darasa la saba mfungi shule. Zamani tulikuwa tunafunga shule. Kwa ile likizo ya mwezi wa sita ile nikiwa nyumbani, nakumbuka ndo kwa mara ya kwanza nikawa mkubwa.
Kuvunja ungo.
Ndio, kwa mara ya kwanza nilivunja ungo, na hiyo ilikuwa ni mwezi wa sita tarehe 21, usisahau. Kwa hiyo kabla ya kufanya mtihani tarehe 30 mwezi wa 10 sisi tulifanya kwenye tarehe 16 mwezi wa 8, nakumbuka siku ya Jumatano nilipata tukio ambalo siwezi kusahau kwenye maisha yangu la ubakwaji. Basi nikawa nimepata lile tukio na mwanafamilia.
Yaani aliyekubaka alikuwa ni mwanafamilia.
Ndio, alikuwa ni mwanafamilia.
Wakati ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa na miaka 12. Nilikuwa na miaka 12. Nilimaliza darasa la saba na miaka 12. Basi baada ya lile tukio pale mambo ya hospitali na nini na nini, yale mambo yakawa yameisha. Mpaka nilipofanya mtihani wangu wa kumaliza darasa la saba.
Hakukuwa na hatua zozote ambazo mlizichukua kama familia?
Nilikuwa mdogo, kwa hiyo sikuwa na maamuzi. Walionitangulia ndio walikuwa na maamuzi, lakini marehemu mama alikuweko, marehemu baba alikuweko, kwa hiyo wao ndio walikuwa wana maamuzi zaidi pamoja na wale ambao walifanya ile tukio.
Waliamua kuyamaliza kindugu.
Yaliisha kifamilia kabisa. Basi baada ya hapo mimi nikafanya mtihani wa darasa la saba, nikahitimu elimu ya msingi. Lakini kumbe tayari nilikuwa nina ujauzito. Nilikuwa sijui kama nina ujauzito kwa sababu tangu niliona damu kwa mara ya kwanza sikuwahi kuona tena damu. Kwa hiyo sikuwa najua watu wanaendaga damu kila mwezi, sijui, sikuwa najua. Kwa hiyo hata sikuwa najua ni mjamzito. Kwa hiyo mpaka marehemu mamangu alivyokuja kujua mimi nina ujauzito ilikuwa tayari ni ina miezi 7 sasa inakwenda 8.
Ujauzito ulitokea baada ya kubakwa.
Ndio. Basi ikawa hakuna shule tena. Kwa hiyo ndoto zangu za kusoma ziliishia pale. Nikaa tu nimezaa sasa. Nikaa niko nyumbani. Ikaenda mpaka mtoto wangu alipofika miaka 3 kasoro hivi, sababu nilimnyonyesha muda mrefu, kwa hiyo sikuwa najuaga kuna kuachisha wala nilikuwa alikuwa ananyonya tu. Kwa mpaka alipofikisha miaka 2 na miezi 7 mama nikapata ugonjwa wa moyo. Basi baada ya kupata ule ugonjwa wa moyo mama akawa amemwachisha yule mtoto kunyonya. Lakini sasa nikawa siwezi tena kufanya kitu chochote. Unajua zamani tofauti na sasa. Sikuwa na mtu wa kunisupport, japo nilikuwa napenda kusoma, natamani kwenda shule na ndoto ambazo nilikuwa natamani kuzitimiza, lakini nikaona ikawa ni zimeishia pale.
Na wakati huo mlikuwa mkiishi pembezoni mwa mji ama ni katikati ya mji? Maana sijua Masai mara nyingi tumekuwa tumezoea kuwaona wakiwa katika maeneo yao yale ambayo wamekuwa wakilisha mifugo. Wakati huo mlikuwa mkiishi wapi?
Yaani tulikuwa tunaishi wilaya ya Arusha mjini kabisa, na ndio sehemu ambayo tunaishi mpaka sasa. Hatujawahi kuhama hata baada ya wazazi kufariki, bado tuko pale pale.
Baada ya kupata ugonjwa wa moyo mtoto kaamua kumwachisha ziwa.
Ndio mtoto nikaamua kumwachisha. Tuseme sasa mama akaamua ule mtoto sasa asinywe, sababu nilikuwa bado ni mpaka mama aseme. Basi maisha yangu yalianza kuharibikia hapo. Na hata baada ya marehemu mamangu kufariki, sisemi sana wazazi wangu kwa sababu sikupata sana malezi ya baba. Sisi tulilelewa sana mama. Kwa hata baada ya mama kufariki maisha ndio yaliharibika kabisa. Sababu mama alipokuweko mahitaji yote ya kibinadamu nilikuwa napata. Nilikuwa nakula vizuri, nalala vizuri, navaa mimi na mwanangu nini. Lakini baada ya mama kufariki vitu vyote hivyo nikasipata.
Kwa sababu pamoja nilikuwa nina kakaangu, nina dadangu, lakini nao walikuwa pia bado hawatoshi, walikuwa bado nao ni wadogo. Basi nikawa naishi maisha sasa yale ya kukaa huku kukaa huku, maana mtoto sasa akaja akachukuliwa na bibi yake mzaa baba mara tu baada ya mama kufariki. Bibi yake mzaa baba akamchukua. Kwa hiyo nikawa na maisha yale ya kukaa kila mahali. Nikipata mtu wa kulala kwa tunalala. Maisha tena yakawa, yaani tuseme nilikuwa na maisha fulani hivi kama najiuza lakini sijiuzi. Unaelewa? Ni hivyo kwa sababu natamani kula, natamani kulala, kwa hiyo nafanya chochote ili mradi nipate riziki, ili mradi nipate pa kuweka ubavu.
Ndio maana ulikuwa ukikutana na mwanaume ambaye ana chochote, ulikuwa ukijaribu kufanya namna yote ili na wewe uweze kuishi.
Kabisa kabisa. Basi maisha yangu yakaenda hivyo kwa muda mrefu sana sana. Lakini kadiri nilivyokuwa nazidi kukua, nikawa nazidi kupata akili kwamba hichi kitu ninachokifanya sicho cha kibinadamu. Lakini nafanyaje? Na rafiki yangu mmoja, sitopenda kumtaja jina lake, alikuwa akifanya kazi baa ambayo ilikuwa kule kule ninakoishi, lakini kwa juu kidogo. Akanitafutia kazi ya kuchezesha pool table pale kwenye ile baa alikuwa akifanya kazi. Basi nikawa nachezea pool table pale, lakini sasa wanaume wakawa wananitumia vile wanataka. Anacheza pool table alipi, anakwambia njoo uchukue hela yako ya pool table, ukifika yanakuwa yale yale tena.
Nataka kulala na wewe.
Ndio. Kwa hiyo nilifanya hivyo kama miezi miwili. Nikaja siku hiyo nikatoka kaka mmoja akacheza pale pool table. Akacheza pool table akaniambia sina hela, lakini nilikuwa namfahamu. Akaniambia sina hela, twende mpaka pale kwa mamangu ukachukue hela yako. Alikuwa ni taxi driver. Kwa sababu namfahamu sikuwa na neno wala nini. Basi tukatoka pale tukaenda kwa mamake kweli. Kwa mamake hakunipa ile hela. Akaniambia nimsubirie atakaporudi. Basi mimi nikawa sina wasiwasi, basi nimekaa na yule mama, tumepika, tumekula, tumeongea na nini. Akaja usiku kwenye mida ya saa 4. Akaniambia twende nikurudishe kazini, nilikuwa nalala pale pale. Twende nikurudishe kazini, nikupe na lako. Kupanda kwenye gari anipeleka kazini, akanipeleka kwake.
Wakati huo wewe hadi anakuacha kwao, kwa maana kwa mama yake, na wewe unasubiria tu hela yake, hela ya pool table ambayo yeye amecheza.
Ndio, na sikuwa na wasiwasi kwa sababu nilikuwa namfahamu, ni kijana ambaye alikuwa anakuja hata nyumbani kwetu.
Kuwa na wasiwasi wote.
Alikuwa ni rafiki sana na dadangu.
Sasa kabla ya kuendelea mbele, hili tatizo la moyo ambalo lilipata awali na baadaye mtoto ukamwachisha kunyonya akiwa na miaka 2.5 liliishia wapi?
Ni tatizo ambalo ninalo mpaka sasa, na kwa Arusha nafanya kliniki hospitali kwa daktari mmoja anaitwa Dr. Muhando. Hospitali yake inaitwa Cammed. Ndio sehemu ambapo wanafanya kliniki.
Sasa huyu jamaa akakuchukua ili akurejeshe.
Ndio, ili anipeleke kazini, lakini hakunipeleka kazini, akanipeleka nyumbani kwake. Kufika nyumbani kwake akanifungia mlango, yeye akaondoka. Kwa hiyo mimi nikawa nimelala pale kwa peke yangu mpaka asubuhi. Asubuhi alikuja kwenye mida ya saa 5. Akaniambia mna kutoka tena, kuanzia leo utaishi hapa. Na mimi sababu nilikuwa sina mahali maalum pa kukaa na nimechoka yale maisha ya kule baa kucheza pool table na nini na nini. Kwa hiyo
Ukaona kama bahati.
nikaona hapa ndo mahali penyewe. Basi nikakaa na yule mwanaume. Yaani niliishi kwa amani kama miezi miwili au mitatu. Ndio niliishi kwa amani pale. Lakini baada ya hapo mwanaume alikuwa ananipiga hiyo. Yaani alikuwa ananipiga mpaka na kitu chochote hadi na pasi. Yaani anakupiga, yani nikawa sina maisha ya furaha.
Tatizo sasa ilikuwa nini hadi achukue uamuzi wa kukupiga mara kwa mara?
Ilikuwa tu ni wivu tu. Yaani ilikuwa usisalimiane na mtu barabarani, asikukute uko nadhifu. Yaani kuta tu uko msafi anajua kuna mahali umetoka. Kitu ambacho kilikuwa si kweli. Kwa hiyo tabia yake ilikuwa ni hiyo. Sasa pia nashindwa kurudi nyumbani sababu nilikuwa ni mjamzito, hilo la kwanza. Lakini nashindwa kurudi nyumbani sababu nikirudi nyumbani nitakula nini?
Huyu jamaa alikupa na ujauzito.
Akanipa na ujauzito. Basi nikakaa nikavumilia kwa bwana yule mpaka nikajifungua hadi mtoto wangu akafikisha miezi 6.
Uliendelea kuvumilia mateso hayo ya vipigo?
Kipigo na kila kitu. Nikavumilia. Mtoto wangu miezi 6 nikasema hivi kwa nikirudi nyumbani watanifanyia nini? Sababu ni dadangu ambaye alikuwa yani siwezi hata kusema nina dadangu kweli, lakini ilikuwa siwezi kuishi naye sababu hakuwahi kunipenda. Basi kabisa.
Yaani mlikuwa hamuendani.
Lakini kabla ya kuendelea huko, umesema huyu mwanaume alikuwa akikupiga na mwisho siku alikupa ujauzito ukavumilia shida zote hadi ukajifungua. Kwa nini haukuchukua uamuzi wa kwenda hata ustawi wa jamii ama kwenye mamlaka nyingine za kisheria ili kuchukua hatua?
Yaani sikuwa na hiyo akili wala sikuwa najua kabisa, niwe tu mkweli. Sikuwa na hiyo akili ya kufanya hivyo wala sikuwahi kujua. Kwa hiyo nakumbuka
Wewe mwanaume ulimpenda ama imetokea tu ukawa naye?
kwa kweli sikuwahi kuwa nampenda mwanaume, lakini ilikuwa tu nafanya hivyo kwa sababu,
Unaposema hukuwahi kumpenda mwanaume unamaanisha nini?
namaanisha sikuwahi kuwa na mapenzi na mwanaume yote
Yaani useme kwamba kutoka moyoni huyu mwanaume nimempenda.
kabisa, sikuwahi kufanya hivyo.
Ni kwa sababu ya ile tukio la kubakwa ilikuwaje?
Si kwa sababu unajua unapofanya kitu kutoka moyoni ni tofauti na kufanya kitu kwa sababu ya. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya kwa sababu ya na si kutoka moyoni,
Ulikuwa unaishi naye ili maisha yaende tu.
ili maisha yaendelee.
Ukajifungua.
Nikajifungua mtoto, alipofikisha miezi 6, nakumbuka siku alinipiga sana. Alinipiga mno. Yaani alinipiga kiasi siwezi kukuelezea. Sasa ningesema nafanya nini hapa? Bahati nzuri walitokea wageni wake, wageni rafiki zake, ndio wakamulia ugomvi na mamake mzazi.
Wakati anakupiga mtoto alikuwa na umri gani?
Alikuwa na miezi 6.
Miezi 6, bado unanyonyesha.
Ndio. Basi wakamulia ugomvi pale, tukakaa tukayaongea, yakawa yameisha. Kwa hiyo akatoka kusindikiza wageni. Lakini sasa ningesema kwa nini haya yote? Siwezi kurudi nyumbani. Acha nirudi nyumbani lile litakalokuwa nitakabiliana nalo. Basi aliposindikiza wale wageni tu, mimi nikabeba chupa kama niende dukani kununua soda ili mama mkwe wangu asifikirie kitu kingine. Kwa ile chupa nilitelekeza huko huko barabarani na mimi nikaondoka nikarudi nyumbani. Yule mwanaume nikaa nimeachana naye hivi, japo alikuja nyumbani tena na tena na tena akitaka tu turudi tuishi pamoja. Na nafikiri alinipenda kwa sababu mara ya mwisho aliacha kunibembeleza kurudi kwake mtoto akiwa tayari ana miaka 2. Tangu niliondoka kwake mtoto ana miezi 6.
Mtoto aliondoka naye.
Mtoto nilimwacha kwa sababu ilikuwa ni usiku. Sikuweza kutembea na mtoto barabarani. Kwa hiyo mtoto nilimwacha, ila waliniletea mtoto wangu baada ya siku 3 kwa sababu waliamini kwa sababu nimeacha mtoto nitarudi. Walivyojua msimamo wangu basi wakaniletea mtoto wangu. Basi baada ya hapo na bwana yule bwana akahama, amehamiaga Tanga, haipo tena Arusha. Nikaa niko nyumbani, nakaa nyumbani japo hivyo kwa ugomvi ugomvi na dada na nini, lakini nalala nyumbani. Nalala chini, nalala wapi, lakini nalala nyumbani. Basi lakini sikuacha kuendelea kwenda ovyo na wanaume kwa sababu nahitaji chakula, nitaishije? Yaani mpaka mwaka 2007, 2007 ndo nikapata mwanaume sasa.
Kwa kipindi chochote kwamba ulikuwa kila mwanaume tu akijitokeza unatembea naye.
Naenda naye
Ulikuwa unachagua wala nini?
kabisa.
Akiwa anakuja akiwa na hela tu ama ikitokea tu kwamba anaweza kukulisha siku hiyo ukala unatoka naye.
Yaani ni bora nile. Kwa hiyo mwaka 2006 mwanzoni ndo nikapata mwanaume akaniambia mimi nakupenda na nahitaji kukuoa. Kweli, lakini mimi nafurahia kuolewa kwa sababu sasa nitakuwa niko kwangu. Lakini sio kwamba napenda kuolewa au nampenda yule mwanaume. Hapana. Basi yule mwanaume akanioa kweli
Lakini hukumpenda.
kabisa. Kwa hiyo moyo wangu hajawahi kuingia.
Ulikuwa ukipenda zaidi maisha ya ubachela tu, unatoka toka na kila mwanaume au ilikuwaje?
Sikuwahi kuwa na mapenzi kwa sababu hata mwanzo wangu kufanya kile kitu haukuwa mzuri. Kwa hiyo sikuwahi, yani nilikuwa nahisi mapenzi ni maumivu tu. Sijui unanielewa. Kwa hiyo sikuwahi kuwa na moyo wa kumpa mtu, sikuwahi. Wala kuupokea moyo wa mtu, sikuwahi kabisa. Basi nikaolewa hivyo hivyo. Lakini nikawa naishi na mwanaume yule tu vizuri. Ila baada ya muda kadhaa ule mwanaume alinishinda tabia. Kwanza alikuwa ni mlevi sana. Pamoja na tabia hizo zote nilizokuwa nazo ninazokuelezea, lakini binafsi yangu sikuwahi kuwa na tabia mbaya. Sijui unanielewa.
Yaani tabia mbaya kwa maana gani?
Yaani sikuwahi kuwa niko na wewe kwa sababu nakula, alafu nitaenda na mwingine ili nikale. Wewe ukinishiti ndo nakuwa sasa tena na mwingine na mwingine na mwingine.
Yaani ukiwa uko single basi unatoka na kila mtu.
Ewa.
Lakini ukishaolewa basi unamwangalia yule nao.
Nikiwa na yule mwanaume ambaye atakuja kwangu kila siku, siwezi kuwa na mwingine. Yaani nilikuwa naishi maisha hayo.
Wakati uko peke yako kwa siku ulikuwa ukitoka na wanaume wangapi?
Walikuwa wazidi wawili.
Kwa siku.
Yeah, walikuwa wazidi wawili. Kama mpenzi wangu ananisikia sasa anisamee tu, lakini naongea ile kweli. Basi nikaolewa na bwana yule, tukaja kushindwana baadaye. Alikuwa mlevi sana. Alikuwa mlevi. Yaani nikikwambia mlevi unielewe ni mlevi. Alikuwa ni mlevi mno, afu alikuwa ni uliokuwa na wanawake wengi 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 wengi. Basi tukashindana na huyo mwanaume, nikarudi nyumbani. Hiyo sasa ilikuwa ni mwaka 2009 mwishoni na 10. Kurudi nyumbani maisha tena yale yale. Sasa siku moja nilikuwa na 2010 nikatoka na mwanaume fulani. Kutoka na yule bwana kwenye tendo siku zile nilivyorudi nyumbani nikakuta nguo yangu imechafuka sana damu. Kwa hiyo nikajua ni damu ya siku labda, damu ya hedhi. Lakini hata baada ya kuoga na kuvaa pedi na nini sikuwa na damu. Sasa damu imetoka hapo. Naye kisha kaka akaniuliza, mbona jana nguo yangu ilichafuka, kama ulikuwa kwenye siku mbona hujaniambia? Nikamwambia mbona sikuwa kwenye siku. Nikaenda nikarudia naye tena ile hali. Akasema hili huenda ni tatizo. Nikaenda kwa daktari fulani hivi wa mtaani. Nikaenda nikamuelezea, akanipa dawa antibiotiki, nikameza, ile tatizo kweli likatulia. Lakini kama wiki mbili hivi tatizo likajirudia. Nikasema ni nini?
Damu ilikuwa ikitoka tu yenyewe.
Haitoki yenyewe mpaka nikutane na mwanaume. Ya hedhi inatoka lakini haina mpangilio. Inaweza kutoka hata siku moja tu, lakini ikatoka nyingi sana, nikatumia padi nyingi sana. Lakini inaweza ikatoka mwezi mzima, inaweza ikatoka wiki mbili tatu. Basi
Ikawa tu inatoka bila mpangilio.
ikawa inatoka bila mpangilio. Kwa hiyo nikawa natoka damu nyingi sana, afu rangi ambayo sikuizoea. Ilikuwa natoka damu nyeusi nzito, yani sielewi. Lakini sina tabia ya kwenda hospitali. Sasa siku moja ikatokea nikawa nimepata shida ya moyo. Kwa hiyo nilivyokwenda hospitalini nikawa nimelazwa. Nikalazwa kwa wiki nzima. Na niulizaje kwenda hospitali sasa? Hapa naweza nikaongea mambo mawili kwa wakati mmoja. Kwenye hizo vurugu na purukushani zote, nikaja nikapata maambukizi ya HIV. Kwa hiyo nilipoanza sasa matibabu ya HIV, ndio pale sasa nilipoona yale maisha nilikuwa naishi sasa nibadilishe, kwa sababu sijui nimeambukizwa lini, sijui kaniambukiza nani, basi mimi nisimwambukize mtu. Kwa hao ambao nitakuwa nilishawaambukiza basi wapate tu kunisamehe. Basi
Katika wote ambao ulikutana nao hukujua nani ambaye amekuambukiza?
sikuwahi kujua kweli, wala siwezi kuhisi.
Kuna ambaye alijitokeza akasema bwana wewe uliniachia hivi na hivi?
Hakuna. Na akitokea hata sasa hivi mimi nitamwomba msamaha, lakini hakuna. Basi katika huduma za kupata katika nini niseme, ninavyoendelea kupata matibabu ya HIV nikapata wafadhili fulani hivi, walikuwa ni madaktari wanafunzi Canada. Kwa hiyo walikuja kwa field. Kwa hiyo wakawa wananilipia wao matibabu ya moyo. Kwa hiyo mimi shida yote ya moyo nikipata nikaenda pale hospitali natibiwa bure, wao wanakuja kulipa baadaye. Kwa hiyo ndo nikawa nimelazwa sasa hiyo wiki nzima. Siku natoka pale hospitalini nimelazwa, nikakutana na mtu ndo akanipea kipeperushi cha kwenda kupima saratani ya mlango wa kizazi. Basi nilivyokwenda kupima ndo nikakutwa na shida. Ndio hapo nilipoanza kupata matibabu ya saratani ya mlango wa kizazi.
Yaani wakati huo una tatizo la moyo, una maambukizi ya HIV, ukakuta na tatizo la saratani ya mlango wa kizazi.
Ndio.
Baada ya kuambia hivyo mama majibu ya vipimo kutoka, ulijisikiaje wakati huo?
Kama binadamu lazima ujisikie vibaya, lazima upate maumivu. Na Nilipata maumivu makubwa sana sababu niliona tangu usichana wangu sijawahi kupata furaha. Lakini mimi huwa namwamini sana Mwenyezi Mungu. Nikawa namshukuru Mungu tu, kwa sababu Mungu anapokupa hiki ana kusudi lake. Sijawahi kumkufuru, nashukuru. Sasa nilivyoanza matibabu Ocean Road, ndio nilipokuja kujua visababishi vinavyochangia kupata saratani ya mlango wa kizazi. Sababu kabla hujaanza hujaingia kwenye tiba, kuna somo huwa linatolewa na daktari mmoja pale Ocean Road. Nikaona kwamba unaweza kupata saratani ya mlango wa kizazi kwa kuzaa katika umri mdogo. Nikaona ni pointi ya kwanza. Unaweza kupata saratani ya mlango wa kizazi kwa kutembea na wanaume wengi. Nikaona ni pointi ya pili, sababu saratani ya mlango wa kizazi naweza kusema inaambukiza kama HIV. Kwa hiyo nikaona tabia zote hatarishi nilikuwa nazo zimeniletea saratani ya mlango wa kizazi. Kuanza ngono katika umri mdogo, kuzaa katika umri mdogo, kutembea na wanaume wengi kulisababisha mimi nipate saratani ya mlango wa kizazi. Kitu ambacho kinanisukuma mimi kutokukaa kimya, kwa sababu sijui ni Mungu kaniumba tofauti, lakini napenda kuona maisha yao. Nikiona mtu anapita sehemu ambayo mimi nilipita nikapotea, huwa sinyamazi. Napenda kumwambia Bwana, mimi nilipita huko, lakini madhara niliyopata ni haya na haya na haya. Ndio nimekuwa nikitembea sana mashuleni, nikitembea kwenye jamii, nikipata fursa hata saluni, siachi kuwaambia watu jinsi ya kuishi ili wasipate saratani ya mlango wa kizazi, ili wasipate HIV. Na huwa naongea sana na wanafunzi, huwa natoa sana elimu ya uzazi wa mpango, na wanafunzi ni wateja wangu sana, lakini wanawaambia leo unajikinga usibebe ujauzito, kuna saratani ya mlango wa kizazi, kuna HIV virus. Unajikinga vipi na hao wadudu ambao ni hatari kuliko ujauzito ambao utabeba?
Na baada ya kuambiwa kwamba una saratani, wewe ni shujaa wa saratani, pengine ilikuwaje ukaibuka kuwa shujaa dhidi ya ugonjwa huu?
Asante. Yaani hadi kufikia kuitwa shujaa saratani sijafika kirahisi, kwa sababu hata familia yangu haikupokea kirahisi kwamba mimi nina saratani ya mlango wa kizazi, na ilikubali kwa shingo upande sana mimi kufika Ocean Road na kupata matibabu. Lakini hata majirani walikuwa mtaani ile, unataka labda kufanya, yaani sijui nikwambie nini, majirani walishajijengea kwamba natoka damu nyingi sana, natoa harufu. Stage ambayo nilitoka kweli damu nyingi, lakini sikuwahi kutoa harufu. Majirani walishajiwekea kwamba siwezi kufanya kitu kwa sababu nina kansa. Yaani wakisikia kansa wanajua ni kitu kwa kama vile walijaribu kuninyanyapaa fulani, lakini silaha ya kwanza ya kuondoa unyanyapaa ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi nikaona mimi ndo silaha pekee ya kufanya watu wasimnyanyapae. Kwa hiyo nilikuwa nikipata fursa namvulia tangu mimi natoka damu, mimi nanuka, basi msinifanyie hivyo, sio kitu kizuri. Leo ni mimi, kesho ni wewe. Kwa hiyo mimi ndo nilitreat majirani zangu wasininyanyapae. Mimi ndo nilifanya familia yangu isininyanyapae. Nakumbuka mwaka 2014 mwishoni au 15 mwanzoni nafikiri, lakini nadhani 14 mwishoni, Ocean Road walifanya matembezi ya hiari ya kuchangia saratani ya matiti. Nilichaguliwa kuongea nikiwa tu ndo nimemaliza matibabu. Niliwashuhudia watu kwamba saratani ukiwahi inapona, lakini kuna baba mmoja alijitokeza akamuuliza babangu mdogo, mwanao anatangaza hadharani kwamba amepona, kwa nini anadanganya watu wakati saratani ni ugonjwa usiopona? Lakini hata babangu alivyoniambia, nilimwambia mwambie nimeongea nikiwa na akili timamu kwamba saratani ukiwahi mapema unapona. Sisemi unapona kwa 100%, lakini Vile vitu nilikuwa nahisi sivioni. Sivioni kabisa. Sasa kwa nini simtukuze Mungu sema kwamba nimepona? Siwezi kujiita mgonjwa. Nafikiri umeona wagonjwa jana Ocean Road. Unaweza kuniweka kwenye kundi la wagonjwa. Kwa hiyo silaha pekee ilionifanya mimi leo kuwa hapa na kuitwa shujaa kwa sababu nimejikubali, nimepokea hali yangu na nimekuwa mwazi pia. Sijawahi kukosa furaha. Sijawahi. Yaani jinsi ambavyo unaniona napenda hivi kucheka, napenda kufanya, kwa hiyo nimechukia sijachukia huwezi kujua. Ndio vitu ambavyo vimenifanya leo mimi naitwa shujaa. Lakini niwakumbushe tu watu, silaha ya kwanza ni kujikubali. Ukijikubali mwenyewe jamii nzima itakupokea vizuri. Lakini ukijichukia ndio unyanyapaa unapofanya nini?
Ni kuna baadhi ya maeneo huko unakuta mtu akipata saratani wakaanza kunyoshana vidole, karogwa karogwa. Hii unaizungumziaje?
Hiyo kweli ipo za kurogwa, na bado kabisa jamii haiamini sana kama unaweza kwenda hospitali na ukatibika. Hicho kitu nimekifanya sana na nimepoteza marafiki kadhaa. Mpaka sasa hivi nimepoteza marafiki kama watano hivi, kwa sababu wanaanzia ugangani, lakini nakuwa sichoki. Bwana mtoeni huku, mpelekeni kule, ndio. Kwa hiyo wakifika Ocean Road anakuwa mtu kashachoka, ile tiba ni nzito, mwisho wa siku mtu anafariki. Lakini pia nina watu ambao kwa ushawishi wangu wameweza kuja Ocean Road na sasa hivi wanaendelea vizuri, ni survivor kama mimi, hawajaja tu Dar es Salaam kwenye maadhimisho, lakini pia nina watu wa namna hiyo. Ila kwa swala la kurogwa, saratani ni ugonjwa wa umelogwa, yani ni kitu ambacho kipo sana kwenye jamii ambayo wanaishi nayo.
Kuna watu wana imani hiyo huko vijijini.
Wana imani hiyo sana, hata mjini, sio vijijini. Vijijini sifikagi sana, lakini mjini watu wana imani hiyo sana. Mimi ni kabla yani nisingekuwa na msimamo wa nataka kwenda Ocean Road, ningekwenda ugangani, sababu kila mtu alishauri hivyo. Kuna baba mmoja ni anatengenezaga madawa ya asili, anadai anatibu sukari, anatibu HIV, anatibu kansa, anatibu nini nini. Familia yangu ilitamani kama nitumie dawa za huyo baba. Na hata alipokuja nyumbani, kwa sababu nimetumia sana hizo dawa zake ili nipone HIV na sikuwahi kupona. Na namshukuru Mungu wakati natumia hizo dawa sikuwahi kuacha ARV. Kwa hiyo ni sikutaka kutumia dawa za yule baba, kwa sababu ni daktari aliniambia wahi hospitali, kwa sababu huu ugonjwa unakuwa usiku na mchana. Kwa hiyo sikutaka kabisa kuchelewa kufika Ocean Road. Nikakataa kutumia dawa zake. Nikamwambia labda niende nikatibiwe, halafu nikirudi nitakuja. Basi baada ya kutoka Ocean Road akawa kwanza kuja kusalimia. Akaniambia, he, za huko ulikotoka inakuwaje? Nikamweleza. Kwa hiyo ndio umeshaanza matibabu? Nikamwambia siwezi kusema nimemaliza kwa sababu nina kliniki. Baada ya miezi mitatu akaniambia, wamekwambia kwa sababu wanajua miezi mitatu utakuwa umeshakufa. Nikamwambia okay, kama nitakuwa nimeshakufa, kwa sababu kifo tumeumbiwa wanadamu, nipate saratani nisipate, siku moja nitakufa.
Yeye alikwambia huenda labda hospitali wamekwambia baada ya miezi 3 matibabu, wanajua kwamba wewe utakuwa umeshakufa.
Ndio, yani ile kwamba baada ya miezi mitatu rudi kliniki, waliniambia hivyo kwa sababu wanajua nitakuwa nimeshakufa. Kwa hiyo nitarudi wapi? Au nitarudije? Unaelewa? Sasa cha ajabu ni kwamba aliyekufa na saratani ya mlango wa kizazi ni mama
Huyo huyo ambaye alikuwa akikusemisha maneno.
yule yule baba. Na mimi siku nikamwambia, anko, vipi mbona bibi anaumwa na anaumwa hii kitu? Kwani usimpe dawa zako? Ah, dawa zangu anakunywa, hata hivyo ni kwa sababu anapona, kwa hiyo vile vijidudu vinamchoma choma, sababu vile vijidudu vinakufa. Mimi sawa. Huyo mama alikuja akafariki. Tumemzika miaka kama miwili sasa hivi imepita. Tumemzika yule mimi nadhani tumemzika yule mama. Sasa na mpaka leo nikionana naye mimi namwambiaga, mimi dawa zako siwezi kunywa. Mimi na clinic Ocean Road, nitaendelea na clinic Ocean Road. Hivyo tu.
Na kama muonekano wako ulivyo hivi, unafikiri wanaume wanapokuhitaji hivi huwa inakuwaje yani? Kwa sababu mwingine anaweza asifahamu chochote, kikuona tu binti mzuri hivi na nini akatamani pengine angekuwa na wewe. Hali hii huwa inatokea huko mtaani.
Hii hali inatokea sana. Inatokea mno. Hata Mimi nimekuja Dar es Salaam Jumamosi, lakini ningekuwa naendelea na ile tabia mbaya nilikuwa nayo, ningekuwa mpaka sasa hivi nimeshalala na wanaume watatu.
Kwa siku hiyo moja?
Kwa tangu Jumamosi nimekuja mpaka leo. Nataka kukuambia hivyo uone jinsi ambavyo wananifuata. Lakini mimi huwa nina msimamo, yaani nikiamua hili jambo naliacha, sitolifanya tena, silifanyi kweli. Kwa hiyo tangu tu nimejua nina kirusi cha ukimwi, ndo pale nilipoacha kuwa na kila mwanaume. Allah shahidi, ndo pale nilipoacha kuwa na kila mwanaume, kwa sababu nina dhambi nyingi, sitaki kufanya tena dhambi nyingine ya makusudi. Kwa hiyo wengi wanakuja na mimi mwanaume anaponitongoza namkatalia, lakini kuna wale ambao hawasikii, ndio ninamwambia bwana, mimi nakukataa kwa sababu nina hichi na hichi na hichi, inakuwa salama yangu. Lakini
Unakuamini kwa mbegu?
wengi hawaamini. Lakini nilikuja nikapata mwanaume ambaye ndo ninampenda sasa. Kwa mara ya kwanza toka nimekuwa ndo nimehisi sasa nampenda mtu. Na nilimueleza ukweli, ndio mimi naishi na maambukizi ya HIV, lakini naishi pia na saratani ya mlango wa kizazi. Uko tayari kuwa na mimi? Unaniambia nikamwambia nakwambia ukweli. Akaniambia hamna shida, lakini twende tukapime. Nikamwambia sawa, atapima. Kupima na HIV, yeye ni mzima. Akaniambia mimi nilikuwa nakupenda, lakini nilikuwa sijui nakupenda kwa kiasi gani. Lakini kitendo cha kuniambia ukweli ndio nimegundua kwamba nakupenda. Sasa wewe ndio utanilinda mimi. Ndicho alichoniambia yule bwana. Na sikufichi nampenda, yani siwezi kueleza nampenda kwa namna gani, lakini nampenda. Mimi sikuwahi kumpenda mwanaume hata kama wananisikia, yani wanaume wote ambao nilikuwa nao, mimi sikuwahi kumpenda mwanaume.
Kwa mara ya kwanza ndio umependa.
Sikudanganya. Kwa mara ya kwanza ndo nampenda sasa mwanaume. Yaani nampenda. Na
Na yeye yuko tayari kuishi na wewe katika hali hiyo uliyokuwa nayo?
yeye ndo amenivalisha pete.
Oh, wow.
Asante. Yupo tayari kuishi na mimi kwa hali hii nilionayo. Familia yangu inajua hivyo.
Wewe unamlindaje?
Namlinda kwa kutumia kwanza dawa zangu vizuri, ili nisiwezi kumwambukiza kirusi. Lakini kwa kutumia huko huko dawa zangu vizuri, kirusi changu hakiwezi kumuingia mtu mwingine. Labda nikutane na mtu mwenye maambukizi anipe maambukizi mapya, lakini bado natumia dawa zangu vizuri na nitaendelea kutumia dawa zangu vizuri ili niweze kumlinda yeye.
Kwa hali ambayo umezungumzia, kwa muonekano wako, wapo wanaume ambao wanavutiwa na wewe na wanakufuata kama ulivyosema hapo kwa wingi tu. Siku moja ya pili Dar es Salaam umekuja hapa zaidi ya wanaume watano, kama ungekuwa na nia ungekutana nao kimwili. Lakini unafikiri sasa kile ambacho unawashauri vijana, kwa sababu unaonekana mtu akimwangalia tu kwa macho sema huyu anafaa.
Yaani ushauri wangu kwa vijana siku zote, usimwamini kila mwanamke unayemwona kwa macho, kwa sababu ni kauli ya huwezi kujua kwa kuangalia haitakaife. Huwezi kumjua mtu kwa kumtazama usoni. Jaribu kumfahamu mtu kwanza vizuri, alafu ndo uende naye. Mimi ninawashauri watumie kondom, japo sitaki waamini sana katika kondom. Sawa, kondom inazuia maambukizi, lakini kondom inakupasuka. Anapokutana na mwanamke au mwanamke anapokutana na mwanaume kwa mara ya kwanza, kila mmoja ajaribu kujua hali ya mwenzake angalau kwa mara tatu hata zaidi, alafu ndo waanze kukutana, lakini na uaminifu utembee juu yao. Vinginevyo vijana wataendelea kuisha. Kama unasikia hata takwimu zinaonyesha vijana na maambukizi mengi kuliko kundi lingine lolote kwenye jamii. Kwa hiyo ushauri wangu ni kijana kama hawezi kusubiri, basi ajue afya ya mwenza wake pamoja na ya kwake. Na wewe uaminifu, kama ni mimi na wewe tuwe mimi na wewe, so wewe una mwingine na mimi na mwingine, ile chain inakuwa inazidi kutembea, ili angalau basi tubaki sisi, wasizaliwe wengine wenye maambukizi, wasizaliwe kizazi chenye yaani simaanishi kuzaliwa watoto, yani yasitokee maambukizi mengine mapya kwenye jamii. Kama wewe huna maambukizi, chunga usipate na mwingine na mwingine na mwingine. Tubaki sisi tunaotumia dawa, lisiongezeke kundi jingine.
Kwenye maisha yako ushawahi kujutia lolote lile hadi hapo ulipofikia?
Kwa kweli kwenye nafikiri kuna kujuta na kuna kulaumu. Sijawahi kujuta, ila huwa najilaumu sana. Sijawahi kujuta kwa sababu majuto huwa yanamnyima mtu furaha. Kwa sababu mimi naamini katika kujuta huwezi kupiga hatua. Lakini kujilaumu kunanisaidia. Kujilaumu kunanisaidia sana. Kwa hiyo mimi najilaumu zaidi kuliko kujuta.
Hujawahi kushawishika kati ya hao ambao wanakufuata?
Narudia tena kusema mimi na msimamo. I mean, na msimamo kuliko unavyofikiri. Na nafikiri Mwenyezi Mungu anisamehe kama wazazi wangu wangekuwa wapo hai leo nisingekuwa na maisha haya ninayoyaongelea hapa. Ningekuwa na maisha tofauti, ningekuwa na maisha yale ambayo nilikuwa natamani kuwa nayo. Lakini leo nina maisha haya kwa sababu nilipoteza wazazi wangu, ndoto zangu zikaishia hapo.
Lakini mimi ningependa kufahamu mbali na haya ambayo umepitia na namna ambavyo ulivyo, lakini unaonekana una furaha tu. Yaani unatabasamu muda wote, huna stress, huna mawazo. Siri ni nini hasa?
Ni kweli, kwa sababu narudia kwamba kujikubali. Kujikubali kwangu kulinifanya nikawa wazi. Na huwezi kuwa mwazi kama wewe si mkweli. Na ukweli unamweka mtu huru siku zote. Sasa ukweli wangu, uwazi wangu, kujikubali kwangu kumenifanya nimetengeneza marafiki wengi. Na sina rafiki anayenichukia, sina rafiki anayenilaumu, sina mtu anayenilaani, labda ananilaani kimoyomoyo sijui, lakini kila niliye naye ananionyesha upendo. Na mimi pia nawapenda. Si labda mimi nitakuwa nimewahi kuwakwaza watu, lakini sina mtu aliyewahi kunikwaza. Na nafikiri sina aliyewahi kunikwaza sababu nina moyo wa kusamehe. Huenda watu wamewahi kunikwaza ni sababu nina moyo wa kuona hichi ndicho cha kawaida. Unajua, ndo sababu ya kunifanya mimi kuwa na furaha. Ni kwanza nikiwa na furaha ni enjoy.
Aya, labda si kwa kuhitimisha tu. Kuna watu ambao wana maambukizi lakini hawawi wawazi kwa wale ambao wanafuata na kuonyesha nia kwamba wanawahitaji. Na unawaambia nini?
Naomba kitu kimoja kwamba waweke tu wazi hali zao za maambukizi kwenye familia wanazoishi nazo. Mi familia yangu nzima inajua naishi na HIV. Marafiki zangu wote wanajua naishi na HIV. Kwa hiyo waweke wazi hali za maambukizi, zitawasaidia kwa namna moja ama nyingine. Kuna mtu anaishi na HIV amedhoofika sana kwa sababu labda hapati chakula inavyopaswa, hivyo anashindwa kutumia dawa vizuri. Kitu ambacho angekuwa ni muwazi, asingekosa chakula, hivyo asingeshindwa kumeza dawa. Asingekosa chakula kwa sababu kama mimi, wewe umeshajua mimi naishi na HIV, hivyo leo nikikufuata ningekwambia Michael, sijameza dawa sababu sijala, hivi utaacha kuniletea chakula?
Saidia.
Utanisaidia ili niweze kufanya nini? Kumeza dawa. Faida ya kuwa wazi ni hiyo. Faida ya kuwa wazi, nitakapo mfano nikitoka barabarani pale nikapata ajali, natoka madamu na nini na nini na nini, Michael ukaja kunisaidia, unajua naishi na HIV, utachukua hatua jinsi gani kunisaidia ili nisiweze kufanya nini, kukuambukiza. Ni faida ya pili ya kujiweka wazi kwamba huwezi kumwambukiza mtu kiholela. Unajua faida nyingine ya kujiweka wazi, unaweza kumeza dawa zako mahali popote. Mimi ni MC, ni si rasmi. Ni si rasmi kwa sababu ni MC kwa sababu nina kipaji, lakini sijai kusoma OMC wala sina cheti cha OMC. Lakini hata ninapata kazi ya MC kwenye sherehe, mimi dawa yangu na mimi. Tena dawa yangu naiweka kwa DJ pale na maji yangu.
Ndio.
Ha? Naenda baadaye kwa DJ na meza dawa yangu, narudisha kwenye pochi, nakaa natulia, naendelea na kazi yangu.
Yaani hii ARV unaweka mezani kwa DJ.
Si pochi iko kwenye pochi, pochi naweka pale kwa DJ. Sasa nikirudi natoa kopo langu na DJ ananiona, nachukua dawa yangu na meza, naenda kuendelea kuendesha shughuli.
Watu wanajua kabisa hizo ni dawa za HIV kwa maana ARV.
Wanajua kabisa. Na hata ukija nyumbani mimi wasifichi. Mwanzo kakangu alikuwa anapata shida akiingia chumbani kwangu, na makopo yako sura kabisa sini, lakini akija rafiki yangu ni mgeni, Amina, hizi naambia dawa zangu. Hizi ndio ARV.
Na mwisho. Kwa hiyo nimekuwa nikiishi maisha hayo, ndio maana unaniona hivi nilivyo. Nina amani. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kuwa wazi. Utameza dawa zako popote. Utamlinda yeyote.
Popote unakwenda kuchukua, sio kujificha ficha.
Popote nakwenda. Kwa mfano, sikai tu Dar es Salaam muda mrefu, lakini nikiwa nakaa muda mrefu natembea na kadi langu. Nikiishiwa dawa nakwenda, nitakwenda Pasada, nitakwenda Temeke, nitakwenda Amana, nafuata dawa zangu. Sijali nitakutana na nani, sijali nani ataniona, wala wasiwasi.
Kama ni ugonjwa mwingine tu.
Kwa kawaida kabisa. Sisemi kwa kawaida kwamba mtu atamani kuwa nao ili awe kama Amina. Hapana. Ila ukisha kuwa nao kubali, kwa sababu tayari haya ni maisha yangu mimi, nitambadilishia nani? Sina kumbadilishia. Tu sitamani mtu mwingine atumie dawa kama ninavyotumia mimi. Huyu jamaa huyu.
Alokuvesha pete.
Huyu jamaa sijui akinisikia ataniambia hivyo hivyo bwana.
Au tuliache kama ilivyo.
Atuliache, nataka kusema faida ya kuwa
Mwazi.
muwazi na pia usipende kumuumiza mwingine. Huyu jamaa alitamani kula ya mimi na mimi. Nikamwambia okay, inawezekana. Kwa sababu mimi pia simpendi kinafiki. Lakini nitakubaliana na sharti moja. Kama utakunywa damu yangu mimi, kubali kumeza dawa kila siku.
Yaani kula yamini kwa maana yeye anywe damu yako wewe na wewe unywe damu yake.
Ewa.
Kwamba sasa mapenzi yetu sisi ya kufa na kuzikana.
Nikamwambia sawa, mimi naweza nikafanya hivyo. Kwa sababu kwenye swala la uaminifu mimi najiamini sana. Utakuwa tayari kumeza dawa siku zote za maisha yako? Na kwa nini umeze dawa? Kwa nini ni kuangalia kukipata kirusi? Anakaribia miaka 40 hajapata kirusi cha ukimwi. Kwa nini akipata kwangu kwa sababu tu ananipenda? Kikweli nilimkatalia. Nikamwambia hapana. Wewe ndio kunisaidia mimi. Leo na wewe tu una kirusi na msaidia mwenzie. Nikamwambia hapana, amini nakupenda, mimi nitakutunzia heshima yako vile ambavyo unahitaji, lakini sio unywe damu yangu mimi. Sababu mimi leo kirusi cha ukimwi kinishambulii kwa sababu nakimezea dawa. Ile damu yangu akiinywa, ikikutana na damu yake bado ni safi, ni damu ya moto, watamshambulia. Yaani maana wale wadudu wataamka. Kongo amelala sababu anapata damu. Yeye kwake sasa ndio watakutana na damu changa, mbichi, nzuri.
Haijapata misukosuko.
Haijapata misukosuko. Watamshambulia kwa kasi sana. Kwa nini apate kirusi nikimwangalia? Kwa hiyo hiyo ni faida ya kuwa wazi. Leo mimi ningekuwa nimemficha angetoboa, kanyonya damu yangu.
Shapata mambo pia.
Angeshapata mambo. Kwa hiyo ni faida nyingine kubwa ya kuwa wazi.
Na wewe ndio shujaa wako.
Na huyo ndo shujaa wangu. Ndio ananifanya pia nazidi kuwa shujaa. Kwa hiyo niambie tu jamii ya Kitanzania ambayo inanisikiliza, tujijali sisi, tuwajali zaidi wengine. Sidhani kama kuna zaidi ya hicho.
Lakini tukiachana na hilo, labda la mwisho kabisa, ni shujaa wa saratani. Watu wanaamini huko mtaani kwamba fulani ana saratani, huyo tayari kashaisha. Naam, pengine hili nalo unalizungumziaje wakati huu tukiamini kwamba wewe ni shujaa wa saratani kwa maana ya survivor?
Ni kweli watu wanaamini hivyo. Na wanaamini kwamba ukipata saratani hauna miaka 10 mbele. Labda tu niwaambie hizo imani ni potofu sana.
Wewe una miaka mingapi tangu umetibiwa saratani hadi sasa?
Ni miaka 7.
Miaka 7.
Ndio.
Kweli ni shujaa.
Asante.
Kera.
Asante sana, nashukuru. Kwa hiyo imani kwamba ukipata saratani hauna miaka 10 mbele, hebu waiache. Kwa sababu ninarudia kusema kuna kufa bila saratani. Kuna kufa bila kuugua chochote. Unakufa tu.
Tukalala tu asubuhi jumla.
Anaamka haamki. Sisi tunaamka tunamkuta amefariki. Asa hebu huo mfumo na hiyo tabia naiomba jamii yangu ibadilike. Ibadilike kabisa. Ijijengee mfumo wa kimatibabu ya hospitali zaidi. Huku kwingine sijawanyima kwenda, lakini hebu jaribu kwenda huku kwanza. Alafu huko kwingine utakwenda baadaye, utakwenda baadaye, utakwenda baadaye, utakwenda baadaye.